Wanahabari, habari za leo. Hongereni, naona tumeanza mwezi mpya, si ndio? Ehe, na mwaka ndo unaondoka hivyo. Ya, karibu katika mfululizo wa mikutano yetu ambayo taasisi mbalimbali za serikali zinaelezea mafanikio ya mambo mbalimbali yanayofanyika na hizo taasisi. Leo tuna taasisi sio mpya sana, labda jina ndio inaonekana jipya, lakini ni kati ya taasisi kongwe Afrika Mashariki na Kati. Nafikiri hii ya kwao ni kongwe. Mtasikia labda kwenye historia fupi, lakini mimi nakumbuka hii taasisi ilianza wakati wa ukoloni
Mwaka 79.
mwaka 79. Tulishatoka kwenye ukoloni mwaka 79, lakini ikiwa na jina tofauti na ambalo lililopo sasa hivi ambayo mtasikia. Kwa hiyo leo tuna watu kutoka Arusha, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Kwa wale ambao vyombo vyao vinatumia Kiingereza, hii taasisi inajulikana kama Tanzania Plant Health and Pesticides Authority, kwa kifupi TPHPA. Kwa hiyo tutamsikiliza kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Dr. Joseph Ndunguru ambaye atazungumza na wanahabari pia na Watanzania kwa ujumla kupitia vyombo vya habari vilivyoko mahali hapa. Bila kutumia muda mwingi, nikukaribishe Dr. Ndunguru uweze kuzungumza na wanahabari na Watanzania kwa ujumla. Karibu sana.
Asante ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu popote mlipo, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Joseph Ndunguru, ni kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Ni mamlaka ambayo iliundwa kwa sheria ya Bunge namba 4 ya 2020 ikiunganisha taasisi mbili, kwa maana ya iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu katika ukanda wa kitropiki, yani TPRI, Tropical Pesticide Research, kwa sheria ya namba 18 mwaka 79, na kitengo kilichokuwa kitengo cha afya ya mimea Wizara ya Kilimo ambacho iliundwa kwa sheria ya afya ya mimea namba 13 ya 1997. Sababu kubwa ya kuundwa kwa mamlaka hii ilikuwa kwanza ni kuweka mfumo wa kisheria wa pamoja wa kisheria wa usimamizi na kudhibiti afya ya mimea na mazao yake pamoja na viuatilifu ili kukidhi matakwa ya masoko na mikataba mbalimbali ya kimataifa. Kwa mfano, Tanzania ilisaini mkataba mmoja wa kimataifa wa afya ya mimea ambao unaitwa International Plant Protection Convention, ambayo matakwa yake sisi kama wanachama tunatakiwa kuwa na chombo kinachojitegemea mahiri kwa ajili ya kusimamia afya ya mimea na viuatilifu. Lakini nyingine ni kuweka mazingira salama. Lengo la mamlaka ni kuweka mazingira salama kwa afya ya binadamu, wanyama pamoja na mimea. Maono au vision ya mamlaka ni kuwa kituo mahiri katika kutoa huduma ya afya ya mimea na kuwa kituo bora kabisa kimataifa katika udhibiti wa visumbufu na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Na misheni yetu au dhima ni kutoa huduma ya afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu kwa weledi kabisa na ufanisi ili kuwezesha biashara ya mimea na mazao yake kitaifa na kimataifa. Majukumu ya mamlaka kimsingi, moja ni kuwezesha biashara ya mimea na mazao ya mimea hapa nchini na kimataifa. Kwa hiyo sisi ndio tunapima, tunaangalia ubora wa mimea na mazao yote yanayosafirishwa kwenda nje na yanayoingizwa hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi ndio tunadhibiti ubora wake. Kwa hiyo pia ni kudhibiti uagizaji, usafirishaji, utengenezaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya viuatilifu na vifaa vya unyunyiziaji wa viuatilifu. Lakini pia majukumu yetu sisi pia ni kulinda afya ya binadamu na mazingira kwa usimamizi endelevu na bora wa viuatilifu na afya ya mimea. Lakini pia tunafanya ufuatiliaji wa mimea maeneo yote yanayolimwa na mimea pori, yakiwemo mimea pori na mimea katika hifadhi na usafirishaji, ile ambayo ipo kwenye hifadhi na ile ambayo inasafirishwa. Lakini pia sisi tunatoa huduma ya utambuzi wa mimea na uhifadhi wa sampuli za mimea na nasaba za mazao. Sisi utoaji huduma wetu unatumia mfumo wa kielektroniki ujulikanao kama ATMIS, yani Agricultural Trade Management Information System. Kwa hiyo hii inatuwezesha wadau kuomba vibali vya kuingiza bidhaa zao au kusafirisha kwa kutumia huo mfumo. Kwa hiyo hiyo inapunguza hiyo milolongo na inarahisisha biashara pia. Kwa mwaka 2020 na 23 tulikuwa na malengo kwanza kuboresha maabara zetu za kikemia na kibiolojia, na pia kudhibiti visumbufu vya mimea na mazao ya milipuko na kikarantini, lakini kudhibiti viuatilifu bandia, kuwezesha biashara za mimea na mazao katika masoko ya kikanda na kimataifa, lakini pia kuendelea kuwajengea uwezo wadau mbalimbali, wakulima na wadau mbalimbali kwenye maeneo ya udhibiti wa visumbufu na matumizi salama ya viuatilifu, na kuwezesha uhifadhi na matumizi endelevu ya nasaba za mimea. Sasa mafanikio yetu au tumefanya nini kwa kipindi hiki? Ninachozungumzia hapa ni kipindi cha kuanzia Julai 2022 mpaka Februari 2023. Kwa kwanza mamlaka imeboresha maabara za kikemia na kibiolojia na imeweza kufanikiwa kupata ithibati kwenye maabara ya uchambuzi wa viuatilifu. Upatikanaji wa ithibati unatuwezesha, unawezesha au unarahisisha sana biashara, kwa sababu sasa matokeo ya uchunguzi wa sampuli ambayo yamefanywa katika maabara yetu ina maana yanaweza kutambulika sasa dunia nzima. Kwa hiyo badala ya watu kuhangaika kupeleka sampuli nje ya nchi, South Africa wapi, kwa hiyo uchunguzi huo unafanyika sasa hapa hapa Tanzania kwa kutumia maabara yetu. Lakini pia ukaguzi za biashara za viuatilifu, mamlaka imeendelea kufanya ukaguzi ili kupunguza uwepo wa viuatilifu bandia. Huu ni ukaguzi ambao unafanyika kwenye maduka, maeneo ya utengenezaji, usafirishaji na kadhalika. Na hata tunavyoongea hapa sasa hivi timu inaendelea na ukaguzi katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Mbeya, Njombe, Iringa, Songwe, Morogoro kwa ajili ya kwa malengo hayo hayo. Upatikanaji wa viuatilifu bora, jumla ya viuatilifu kwa kipindi hiki, jumla ya viuatilifu 409 na makampuni za ufukizaji, kampuni za ufukizaji 198 vilisajiliwa, lakini pia tumeweza kutoa vibali Vya kuingiza shehena za viuatilifu vibali 1324 kwa shehena ya viuatilifu za vimiminika lita 5,800,000 na zile viuatilifu vigumu kilo 3,800,000 ilitolewa. Na kwa kufanya hivyo mamlaka iliweza kujiingizia mapato ya shilingi za Tanzania bilioni 3. Na pia jumla ya vibali vya maduka 802 vilitolewa kwa wafanyabiashara wa viuatilifu. Pia katika kipindi hiki mamlaka imefanya uchambuzi wa sampuli milioni 1.25 za viuatilifu. Hizi ni sampuli zinafanyiwa uchambuzi ili kuona kama zinakidhi viwango. Kwa hiyo kati ya hizo sampuli 1005, yani 98% zilikidhi viwango vya sampuli na sampuli 20 tu ambazo hazikukidhi viwango. Lakini pia mamlaka kwa kushirikiana na taasisi zingine za Wizara ya Kilimo zimeweza kufanya uchambuzi wa sampuli za udongo 1300 kutoka kwenye mashamba yale ya block farming. Nadhani mnajua sasa hivi wizara ina mashamba yale ya vijana ambako wanafanya kilimo. Kwa hiyo tumechunguza sampuli kutoka kwenye maeneo hayo na matokeo ya uchambuzi huo sasa yanatumika kutoa ushauri kwamba ni zao gani lipandwe wapi na kama ni mbolea, ni mbolea aina gani itumike kwenye shamba lipi na mbolea kiasi gani. Kwa hiyo hiyo ni nani ambayo tumefanya na imefanywa kwa kutumia mashine ya kisasa kabisa ambayo tunayo pale kwenye mamlaka ambayo inaitwa Microwave Plasma Atomic Emission Spectrophotometer. Siku mkija Arusha mtaiona hiyo mashine. Pia mamlaka inafanya uchambuzi wa masalia ya viuatilifu, yani pesticide residue. Tunaposafirisha mazao kupeleka nje, ni matakwa ya soko kujua je, kuna masalia ya viuatilifu kwenye mazao hayo. Kwa hiyo tumefanya kwa kipindi hiki tumefanya sampuli 40 za mazao mbalimbali na sampuli zote zilikidhi viwango na biashara ya mazao hayo ilifanyika. Matumizi ya viuatilifu pia mamlaka imetoa mafunzo kwa wakulima, maafisa ugani pamoja na wauzaji wa viuatilifu 200 kwa kipindi hiki 215 kutoka katika maeneo mbalimbali nchini ili kulinda afya ya walaji, wanyama na mazingira. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo mamlaka inatoa kwa wakulima namna ya kutumia matumizi salama ya viuatilifu, jinsi ya uvaaji wa vile nani vya kujikinga, namna ya kupulizia ya. Kwa hiyo mbinu zote wanapewa. Lakini pia ili kudhibiti au kudhibiti athari za viuatilifu, mamlaka pia imepima afya ya watumiaji wa viuatilifu hasa kwenye 403, hasa kwenye mashamba ya maua ambako viuatilifu kwa wingi vinatumika na mazao mengine. Kwa hiyo na kwenye upimaji huo watumiaji 70 walipatikana na viwango vidogo vya masalia ya viuatilifu. Kwa hiyo hivyo wanapewaga ushauri, kwa mfano kubadilishwa idara badala ya kufanya kwenye idara hii kwa muda mrefu au kupumzika kwa muda na vitu kama hivyo. Lakini pia mamlaka imefanya ukaguzi na mazao na vipando tunavyopeleka nje na tunavyoingiza. Kwa hiyo jumla ya mashamba na makampuni 16 nayo yalifanyiwa ukaguzi na jumla ya sampuli 102 zilichunguzwa na mazao yote yalikidhi matakwa ya masoko ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo iliwezesha biashara ya mazao kuendelea kama ilivyokusudiwa. Lakini pia tunafanya ukaguzi wa vipando, mazao na vipando yanayoingizwa nchini kuhakikisha kama yanakidhi matakwa ya afya ya mimea na viuatilifu. Kwa hiyo shehena za vipando 189 zilikaguliwa na kuonekana kukidhi matakwa ya afya ya mimea ya Tanzania. Lakini pia tulifanya kaguzi 4 za vipando vya miwa zilizofanyika kwenye closed quarantine. Hizi ni vijumba maalum ambavyo tunapoleta vipando kama miwa, tunataka kuagiza aina ya miwa kutoka nje, haiendi moja kwa moja kwa mkulima, lakini kwanza inawekwa kwenye chumba maalum kwa ajili ya uangalizi, na hapa inafanyiwa ukaguzi, na inapoonekana kwamba imekidhi viwango au matakwa ya ukaguzi, ndio inaruhusiwa kwenda kupelekwa kwa wakulima. Kwa hiyo kaguzi 4 zilifanyika na kati ya hizo 3 zilikidhi viwango. Pia tulifanya katika kipindi hiki tulifanya chunguzi za sampuli 103 za shehena za mimea katika maabara na vitalu nyumba. Vitalu nyumba ni screen house. Na jumla ya na sampuli zote zilikidhi pia viwango vya ubora. Na pia tulipokea jumla ya maombi 762 ya vibali vya kuingiza vipando nchini, na kati ya hizo vibali 756, yani asilimia 99.2 vilitolewa, na hii ni baada ya kuona kwamba wamekidhi vigezo vinavyotakiwa. Pia mamlaka ina karantini za wazi katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Kwa hiyo nazo pia zinafanyiwa kaguzi. Kwa hiyo kaguzi 7 zilifanyika katika karantini za wazi au open quarantine kwa mazao ya miwa, viazi mviringo pamoja na matunda. Vipando vyote kwenye karantini hizo vilikidhi matakwa ya afya ya mimea ya Tanzania. Pia mamlaka kupitia National Herbarium imeendelea kukusanya, kutambua na kuhifadhi aina mbalimbali za mimea ipatayo 1270. Kwa hiyo hii ni mimea ambayo inakusanywa kutoka maeneo mbalimbali, inahifadhiwa pale kwa ajili ya rejea za watafiti, kuifanyia utambuzi, kujua ni mimea aina gani tulionayo. Hii ni muhimu sana hasa katika uhifadhi wa bioanuwai ya nchi. Pia mamlaka imeweza kukusanya jumla ya sampuli hai 400 za nasaba za mimea aina mbalimbali na kuhifadhi katika benki ya mbegu. Pale tuna benki ya mbegu ambayo inaitwa National Plant Genetic Resource. Kwa hiyo aina mbalimbali ya mbegu zimehifadhiwa pale kwa ajili ya matumizi mbalimbali, lakini pia kama nilivyosema kuhifadhi bioanuwai ya nchi. Na watafiti ambao wanafanya tafiti kwa ajili ya kugundua aina mbalimbali za mbegu wanatumia ile. Lakini pia kwa mfano kama mnajua kuwepo kwa visumbufu vya mimea kama vile magonjwa yanasababisha kupotea kwa mbegu. Sasa ile inakuwa ni kama benki ya mbegu kwamba hata kama ikipotea kwa mkulima inakuwepo pale na siku yoyote inapohitajika inachukuliwa. Kuna aina ya mimea ambayo haiwezi kuhifadhika pale kama vile miwa, migomba, mihogo na viazi. Mamlaka imewezesha jamii sasa kuundwa kwa benki za saba za mbegu za asili vijijini katika wilaya ya Karatu pale. Na pia mamlaka imefanya tathmini ya sampuli 300 ili kuwezesha upatikanaji wa mbegu za asili zenye sifa zinazohitajika ili kuwezesha ugunduzi wa aina mbalimbali za mbegu. Kwa hiyo mamlaka pia imeendelea kutambua njia ya kudhibiti magugu ikiwa ni pamoja na njia za kibiolojia. Magugu haya ni magugu vamizi kama gugu karoti, gugu kongwa ambayo inaathiri mifugo. Kwa hiyo mamlaka imesha baini njia mojawapo ya kiuatilifu ambavyo kinafaa kudhibiti magugu hayo kama vile 2,4-D, triclopyr na glyphosate, lakini pia na wadudu rafiki kama vile Zygogramma bicolorata. Hao ni wadudu ambao wanakula hayo magugu, kwa hiyo wanatusaidia kuwa na udhibiti wa kibiolojia ili kupunguza matumizi ya viuatilifu. Lakini pia kama mnavyojua kuna mdudu mharibifu sana wa mazao kama nyanya anajulikanaye kama kantangaze. Kwa hiyo mamlaka imetoa mafunzo kwa wakulima 3,100 na maafisa ugani 900 jinsi ya na katika matumizi ya mbinu ya kudhibiti mdudu huyo kwa kutumia mtego maalum uitwao kama double door bucket movement mass trapping technology, ambayo ni ndoo maalum ina kiuatilifu ambacho kinawavutia wao wadudu, alafu wakiingia mle wanachukuliwa na maji ambayo yamechanganywa na sabuni. Ni mtego ambao ni rahisi kabisa wakulima wanaweza kutengeneza, hauna gharama. Kwa hiyo wamefundishwa, lakini kwa kutumia huo mtego saidia kuongeza tija katika uzalishaji wa zao la nyanya. Pia mamlaka inafanya ukaguzi, inatoa mafunzo kwa wakaguzi wa mimea na mazao waliopo katika mipaka ya nchi. Kwa hiyo tunawapa ile miongozo ya kufanya ukaguzi mazao kama mahindi, maharage na mchele ili kudhibiti ubora wake. Na pia jumla ya wakaguzi 72 wa afya ya mimea kutoka vituo vyetu. Sisi tuna vituo kwenye mipaka yote. Kwa hiyo nao pia walifanyiwa ukaguzi, kwa maana walioko Rusumo, Kabanga, Mtukula na mipaka mingine. Pia mamlaka imefanikiwa kudhibiti mlipuko wa viwavijeshi vamizi, yani fall armyworm. Kwa hiyo mamlaka imetoa viuatilifu lita 81,563 za Professional Force ambazo zimesambazwa katika halmashauri mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti viwavijeshi vamizi. Lakini pia kuna lita zingine 561 za kiuatilifu vingine vijulikanavyo kama chlorpyrifos na cypermethrin zimesambazwa katika halmashauri wilaya ya Kilosa huko kwa ajili ya kudhibiti. Kwa hiyo mamlaka imewezesha udhibiti wa viwavijeshi vamizi katika maeneo mbalimbali na tunaendelea na hilo zoezi. Pia sambamba na hiyo na utoaji wa viuatilifu, pia jumla ya wakulima 2987 na maafisa ugani 16 katika kata 16 za halmashauri ya wilaya ya Kilombero walipewa mafunzo na mbinu mbalimbali za kudhibiti viwavijeshi vamizi. Kwa hiyo mafunzo haya yanaeleza jinsi ya kudhibiti au viwavijeshi wakiwa katika hatua mbalimbali za ukuaji. Pia mamlaka imefanya usajili katika kuelekea au kupunguza matumizi ya viuatilifu. Mamlaka imefanya usajili wa wadudu rafiki aina 11, na matumizi ya wadudu rafiki hawa husaidia kupunguza matumizi ya viuatilifu ya viwandani, au inaitwa biological control, yani ni mdudu ambaye anakula visumbufu vya mimea kama vile magugu na kadhalika. Pia mamlaka inafanya ukaguzi wa mazao kama nafaka ambayo yanaingizwa hapa nchini, na kwa kipindi hiki mamlaka imeshafanya ukaguzi wa tani 5,300,000 za mazao ya nafaka, bustani, mizizi, mbegu za mafuta katika vituo vya mipakani, bandarini na viwanja vya ndege. Na ambapo pia jumla ya vyeti 29,000 vya usafi wa mimea kwa ajili ya kuruhusu mazao kusafirishwa nje ya nchi ilifanyika, na vyeti 3,359 vya kuruhusu mazao kuingia nchini vilitolewa. Kwa hiyo tunakagua hayo mazao yale ambayo shehena zinazokuja na zile ambazo zinapelekwa nje. Lakini pia mamlaka imefanikiwa kudhibiti mlipuko wa panya. Mamlaka inadhibiti mlipuko wa panya katika mikoa mbalimbali, na jumla ya eneo la ekari 122,190 liliokolewa dhidi ya uvamizi wa panya. Na pia sambamba na hilo, mafunzo ya namna ya kuwatambua aina ya panya na mbinu za kudhibiti yalitolewa kwa wakulima. Mamlaka pia imefanikiwa au imewezesha kudhibiti inzi wa matunda. Kuna hao inzi ambao wanaharibu matunda kama vile fruit flies ambao wanasababisha kuanguka kwa maua, kwa mfano kwenye maembe. Kwa hiyo mamlaka imefanikiwa kwenye udhibiti katika eneo hilo, na kwa kufanya hivyo jumla ya lita ya viuatilifu 585 zilisambazwa katika wilaya mbalimbali nchini ikiwemo Muheza, Handeni, Morogoro mjini, Morogoro vijijini, Bagamoyo, Pangani kule, Ubungo, Shinyanga na kadhalika. Pia mamlaka yetu inafanya kazi au ina jukumu la kudhibiti ndege waharibifu wa mazao ya nafaka kwa maana ya kwelea kwelea. Kwa hiyo mamlaka imedhibiti aina ya kwelea kwelea, na najua kwelea kwelea ni yale makundi ya ndege yanakuwa makundi makubwa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki imeweza kudhibiti makundi ya kwelea kwelea au aina nani kwelea kwelea milioni 227 na kufanikiwa kuokoa tani 1,056 za mazao ya nafaka ambayo yangekuwa yameharibiwa na ndege hao. Udhibiti huu umefanywa katika mikoa ya Tabora, Geita, Mwanza, Arusha, Manyara kwa kutumia ndege maalum kutoka shirika la kilimo na chakula duniani, yani FAO, na ndege nyingine kutoka shirika la kudhibiti. Kwa hiyo pia mamlaka imeweza kudhibiti nzige wekundu wale ambao pia na wenyewe ni waharibifu wa mazao kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la kudhibiti nzige wekundu, yani International Red Locust Control Organization. Mamlaka imefanya ufuatiliaji pia kwenye mazalia ya asili ya nzige wekundu. Mfano, jumla ya hekta 195,150 zilifanyiwa ufuatiliaji kwa njia ya anga kutumia ndege maalum, kutumia helikopta na kubaini hekta 1,000 zilikuwa na viwango vikubwa cha hao nzige na walinyunyiziwa na kuangamizwa. Katika kutekeleza majukumu yetu zipo changamoto. Changamoto mojawapo ni uelewa mdogo wa wakulima na wadau wengine juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu. Kwa hiyo elimu juu ya visumbufu na mimea na namna ya kudhibiti hivyo visumbufu. Kwa hiyo unakuwa na uelewa mdogo, na ndio maana tunaendelea kuwajengea uwezo wa katika eneo hilo. Lakini changamoto nyingine ni kuwepo na wauzaji wa viuatilifu na mazao ya mimea wasio waaminifu. Yaani mtu anasajiliwa alafu anaenda kufanya uchakachuaji. Kwa hizo ni changamoto, na ndio maana ili kudhibiti hiyo tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara. Sasa malengo na vipaumbele vya kimataifa vya kimkakati vya mamlaka sasa ni vipi? Moja ni kuendelea kuwajengea, tutaendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa mamlaka katika kusimamia na kudhibiti milipuko ya visumbufu kwa wakati, kwa sababu teknolojia zimebadilika. Kwa hiyo na wakaguzi wetu au maafisa wetu tunaendelea kuwajengea uwezo kwa njia ya mafunzo. Kitu kingine tunalenga kutumia teknoloji ya wanaita DNA technology katika kutambua aina za wadudu na magonjwa ya mazao ili kuwa na udhibiti endelevu. Hii ni nini? Kwa sababu ukiwaangalia kwa mfano inzi weupe, ukiwaangalia inzi weupe wale wapo kwenye mazao, kwa macho huwezi kuwatofautisha, lakini ukifanya kipimo cha DNA unakuta kumbe ni aina tofauti, labda kuna aina kama 7 ya wale inzi weupe, na kila aina inadhibitiwa kwa kiuatilifu tofauti. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapima, tunatumia hicho kipimo kubaini aina mbalimbali za inzi weupe tulionao ili tuweze na kuwa na usambazaji au utumiaji wa viuatilifu kimkakati. Yaani unapeleka kiuatilifu sahihi kwenye eneo sahihi. Kwa mfano labda Shinyanga, aina ya inzi weupe walioko pale ni aina hii. Sawa? Kwa hiyo unapeleka tu kile kiuatilifu ambacho kinafaa kwa aina ile. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndio tunakuwa na udhibiti endelevu, lakini pia itatuondolea hata itapunguza sana uwepo wa viuatilifu bandia na malalamiko ya wakulima kwamba hiki kiuatilifu umetuletea ni feki, kumbe sio feki, ila kimetumika kwenye aina ya mdudu ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo hiyo tutafanya na nunua hivyo vifaa, na bahati nzuri hiyo teknolojia ilianzia hapa hapa Tanzania. Yeah. Malengo mengine ni kuweka mfumo wa ufuatiliaji wa viashiria, yani early warning system, vya uwepo wa milipuko wa visumbufu. Badala ya kusubiri mpaka tatizo litokee and then mnakimbia kwenda kulidhibiti. Kwa hiyo tutaweka na kuimarisha hii mifumo ya early warning ambayo inatoa taarifa kwamba kuna kiashiria cha kuwepo kwa visumbufu aina fulani sehemu fulani. Kwa hiyo mnaenda kudhibiti kabla hilo tatizo halijaleta madhara. Nyingine ni kuendelea kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa viuatilifu. Kwa hiyo tutaendelea kufanya ukaguzi kwa mara kwa mara kwa viuatilifu kwa watengenezaji, wasambazaji, wauzaji na watumiaji ili kupunguza athari za kuwepo kwa viuatilifu bandia. Lengo lingine, tutaimarisha kituo chetu cha karakana ya ndege za unyunyiziaji viuatilifu ambacho kiko pale Arusha ili Kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kwa visumbufu vya mlipuko na kuweza kutoa udhibiti kwa wakati. Malengo mengine ni kufanya utafiti kwenye vinasaba ili kukidhi ubora wa mbegu zenye kuhimili magonjwa na visumbufu. Lakini pia nimesema mwanzoni pale tumepata ithibati kwenye maabara ya viuatilifu, lakini sasa tupo kwenye mchakato wa kupatikanaji wa ithibati katika maabara ya afya ya mimea. Tukiwa na ithibati kwenye viuatilifu na afya ya mimea, basi tunakuwa tuko sawa kwenye maeneo yote. Lakini pia mamlaka inategemea kuanzisha maabara ndogo kwenye vituo 17 vya ukaguzi mipakani. Hizo zinaitwa mini labs. Ni maabara ndogo, inakuwa ukubwa wake ni nusu ya chumba hiki, lakini inapewa vifaa vyote ambavyo vinamwezesha mkaguzi kuweza kutambua aina zote za visumbufu ambavyo vinapita pale kwenye sampuli na kwa kutumia teknolojia za kisasa kabisa. Nyingine tunategemea kuimarisha maabara ya tissue culture kwa ajili ya mimea, na hii ni muhimu sana, ni kwa ajili ya mimea hasa ambayo inatokana na vipando. Lakini tuna mamlaka pia inatengeneza kanzidata ya visumbufu vya mazao mkakati kwa ajili ya kuwezesha na kuharakisha upatikanaji wa masoko ya kimataifa na kikanda. Kwa mfano labda China wanataka parachichi kutoka Tanzania. Swali la kwanza wanauliza, visumbufu vilivyopo kwenye parachichi ni vipi? Kwa hiyo tunaenda tu kwenye kanzidata pale, tutasema hii, je, hii mnayo? Tunasema hii kwetu kwa haipo. Hii mnayo? Haipo, basi leteni. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinasaidia katika kuharakisha masoko. Kwa hiyo pia sambamba na hilo ni kufanya survey ya visumbufu kwenye mazao ya mkakati inaendelea. Na kingine tutaendelea kuimarisha ile maabara ya biological control, yani ya biological control au wadudu rafiki iliyoko pale Kibaha, ili kuhakikisha kwamba inatumika kuendeleza shughuli za mamlaka. Lakini pia kama mnavyojua kuna maabara nyingine inajengwa hapa Dodoma kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa sumukuvu. Hiyo pia ni kazi, ni sehemu ya mamlaka ambayo pia ndani ya maabara mle, ndani ya ile facility au ile jengo kuna maabara mbalimbali. Kwa hiyo kuna maabara ya ubora wa mbegu, kuna maabara ya magonjwa yanayosababishwa na virusi, yanayosababishwa na bakteria, yote yatafanyiwa mle. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na wageni waalikwa na Watanzania wenzangu, ningependa tu kuhitimisha kwa kusema kwamba kwanza mamlaka inatoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Kilimo kwa kuwezesha mamlaka kufanya kazi zake za kusimamia afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu. Zile maabara mlizoziona, vile vifaa na ile mitambo ya kisasa ni mashine ambazo zimenunuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuona kwamba ili tuwe na kilimo chenye tija ni lazima tuweze kuyafikia masoko kwa uharaka, lakini pia tuwe na mazao yenye kiwango kikubwa sana cha ubora ili kuwa na Na mchango mkubwa wa uchumi wa nchi, yani ili kilimo kitoe mchango mkubwa wa nchi, na hiyo ndio itakuwa pia ni mchango wa sekta hii katika uchumi wa viwanda. Nadhani wote mnajua kwamba nchi yetu tunazungumzia uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda unategemea malighafi kwa kiasi kikubwa kutoka sekta ya kilimo, na sekta ya kilimo haiwezi kuwa na malighafi kama kilimo chetu hakina tija na ubora. Kwa hiyo mamlaka hii mchango wake mkubwa ni katika kufanya udhibiti, angalia kwamba ubora wa mazao na viuatilifu, na kwa kufanya hivyo, kwa kusema hivyo, mpaka hapo ni washukuru sana waandishi wa habari na niwakaribishe sana kwenye mamlaka yetu ambayo makao yake makuu yako Arusha pale Ngaramtoni. Karibuni sana, na tunategemea kufanya kazi na nyinyi, kwa sababu nyinyi mna kazi kubwa sana ya kutusemea kwa wananchi, wananchi waweze kujua mamlaka yetu inafanya nini. Bila nyinyi sisi hatuwezi. Asanteni sana.